Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sana kwa hii hatua Diamond Karanga mpaka kupata mshindi anapata gari ni jambo kubwa sana ambalo mmewapa vijana ugali. Lakini yote haya ni mziki. Mziki ndio umeweza kufikisha hapa. Na tukizungumza mziki tunazungumzia Diamond ambaye ni rais wa WCB, ambao ndani yake kuna machipukizi mengi tunapozungumzia Diamond Karanga, kuna lebo, kuna Wasafi TV. Lakini tukizungumzia mafanikio yake tunazungumzia pia na vitu ambavyo vinakabiliana naye. Lakini hapa nataka nirudi tu kuhusu kwenye lebo yake kidogo, kama kuna mtikisiko kidogo natokea, nataka tuzungumze kidogo kuhusu hilo. Hilo litakuwa litatuweka huru sana sisi mashabiki na waandishi wa habari wa habari za burudani kuhusu hili swala. Tuweka wazi tutajua nini kinaendelea, kwa sababu BASATA juzi wametoa tamko lao kwamba wana review mkataba wa Rich Mavoko kwamba ni Wakenyani.
Kwa bahati mbaya sana leo tupo kwa sababu ya Diamond Karanga na tuko katika kumkabidhi mkuu hapa gari yake ambayo nafikiri tumefanya hivyo. So nafikiri pengine baada ya hapo kutakuwa kuna labda press na vikao vingine, mahojiano mengine ya vitu tofauti tofauti. Lakini nafikiri ambao viongozi nafikiri wote walifanya, si ndio? Mimi nafikiri naweza kusema tu hilo.
Ah.
Nashukuru sana kwa kuuliza swali lako kwa sababu linasambaa sana kwenye media na nyinyi ni waandishi wa habari na mmepata nafasi ya kutuona hapa kutuuliza maswali hayo ya kuwa BASATA wamesema hivi na hivi na hivi. Tuna kikao na BASATA, tukitoka kwa kikao na BASATA na BASATA watafanya vile vile maongezi tena. Sisi tukiongea tutaona kama tunawapangia masharti BASATA. Kwa hiyo sisi tuna kikao nao na tukimaliza kikao nao na wao watatoa tamko lao tena. Kwa hiyo haturuhusiwi kuwapangia masharti au kuongea vitu ambavyo hatutakiwi kuongea kwa sasa hivi. Nadhani hiyo iko sawa, si ndio?